Nisaidie leo kwenda na wakati wa kukombolewa. Uimbaji au kuimba ni jambo la kinabii. Kwa sababu ni huduma ya kinabii, ngoja nikufundishe kidogo. Ndio somo la leo, ni jambo la kinabii. Na kuna siku niliwahi waombea kwa habari ya vifungo vya nyimbo. Sikuwa nimepata andiko mpaka Roho wa Mungu aliponiongoza kwa kina, kwa sababu Biblia ni kubwa sana. Wakati mwingine tunahitaji mwongozo wa kina. Nisikilize kwa makini, itakusaidia sana. Uimbaji ni sifa kuu ya Mkristo, alama na dharau. Kwa sababu Mkristo sifa yake kuu ni kwamba amechukua nafasi ya shetani. Na shetani sifa yake kuu alikuwa mwimbaji. Sisi tumechukua nafasi ya shetani, ndio maana hata umpende shetani na dunia yake, yeye bado atakusikia. Andika hicho ninachosema. Sifa yetu kuu, tumechukua nafasi ya shetani. Nafasi hivi ya kumwabudu Mungu. Ndio maana leo makanisa yameharibika. Unaona watu wamekaa kwa heshima, alafu kabinti kanacheza. Na watu wameshika simu wanaangalia na WhatsApp. Hey, praise and worship nzuri sana. Kama uimbaji umekuwa wa watu fulani, wengine ni kuburudishwa tu, wanatikisa kichwa. Lakini sivyo ambavyo Mungu alitaka. Mungu alitaka ibada isiwe tu na maombi, isiwe tu na neno. Ibada iwe na kumsifu kwa njia ya nyimbo. Unaweza ukamsifu hata kwa njia ya maombi. Oh Bwana nakushukuru, ni mkuu sana. It's okay, lakini naongelea nyimbo. Kwa sababu Mungu ana hisia, ndio maana ana nafsi iliyo hai. Kila nafsi ina hisia. Kwa Mungu anaweza akaguswa na kile unachomwimbia. Anaweza akaguswa. Lakini kuna siri ya ajabu sana hapa. Zaidi ya hapo kwamba tumechukua nafasi ya adui, Mungu ametuweka si tena kama malaika kerubi afunikai, lakini sasa tumepandishwa digrii ya ajabu, tunaitwa wana. Sio watu wa Mungu, si wana wa Mungu. Tazama ni pendo la namna gani kwamba tuitwe wana. Sema Yesu nisaidie. Naomba ufungue kitabu katika Minor Prophets, katika manabii wadogo, Amos 6:5. Amos 6:5. Na hapa tutatangulia kuona siri ya ajabu ya nyimbo. Siri ya ajabu ya nyimbo. Hii ni siri ya kwanza kwamba nyimbo zinaleta au zinaondoa roho fulani. Andika, nyimbo zinaleta au zinaondoa roho fulani. Kwa kama mtu alikuwa na roho ya mahaba au roho ya hasara au roho ya mauti, inaweza ikarudi kwa njia ya wimbo na inaweza ikaondoka kwa njia ya wimbo. Ndio maana kati ya vitu ambavyo tumewafundisha watoto wetu wakija kwako watakwambia hii ni nyimbo ya kidunia, wanazifahamu. Tumeshawawekea aware kwamba ulimwengu huu, channel hii sio ni burudani. Nyimbo sio burudani. Sikiliza, ila nyimbo zina burudani, ila nyimbo sio burudani. Nyimbo ni doorway. Nyimbo ni mlango ulimwengu wa roho. Wimbo ni mlango ulimwengu wa roho. Ndio maana music industry, wewe unaniangalia, music industry ni mlango, ni lango kubwa la kuzimu.
Okay, nitakupa siri za ajabu leo utaelewa. Katika Amos 6:5 anasema, ninyi mnaoimba nyimbo za upuuzi, ninyi mnaoimba nyimbo za upuuzi. Kwa wapo walokole wanaosema, mimi ni wa kisasa, mimi ni nani? Mimi ni Evita. Mimi Evita ndio Sister Du wa pale Erojeo. Lazima nimsikilize Diamond. Nyegezi. Nyegezi. Alafu unashangaa uchumi nao unaenda nyegezi. Tabia nayo inanyegezi. Sura yako nayo imekaa kinyegezi. Yaani mtu akikuwa naona anakutamani nyegezi. Ndio unasema, mimi nabii huyu na ametokea kijiji. Mimi unajua nabii nampenda tu kipawa chake ila ni mshamba. Nitaendelea kusikiliza nyegezi. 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 Sawa baba. Sawa mama. Wewe ni mjanja kuliko nabii. Nabii anasema, acha! Mungu anakataa. Ni nabii kali. Mimi napenda tu nikianza utabiri, lakini maonyo mimi sitaki. Sasa eti tuache muziki nyegezi. Uko kwenye matatizo. Uko kwenye matatizo. Ngoja nikufunulie siri. Maana siri ya Bwana iko kwao wamchao. Leo utaipata siri kwa jina la Yesu. Ninyi mnaoimba nyimbo za upuuzi, anasema lezoburadanash. Nasikia upako sasa umeanza kushuka hapa. Ninyi mnaoimba nyimbo za upuuzi pamoja na sauti za vinanda na kujifanyizia vinanda kwa namna nyingi za giza pasipo kujua, kwa sababu ya kukosa maarifa. Na Biblia inasema nini kwenye maeneo haya? Nimesema point ya kwanza, music ina nguvu ya kuleta au kuondoa roho fulani. Inaleta au inaondoa. Kwa Mungu anaanza kuonya. The keyword that we have today, Mungu anaonya, anasema ninyi mnaosikiliza nyimbo za upuzi, ninyi mnaoimba na kusikiliza nyimbo za upuzi. Kwa nini anasema? Unasikiliza nyimbo za aina gani? Za aina gani nyimbo unasikiliza? Mwingine akaniambia, oh, yule binti unamwombea mbona hafunguliwi? Roho Mungu akamwambia, hata ukimwambia hata amini. Lakini kuna muziki anasikiliza ambao unarudisha ile pepo. Na labda Mungu alikuwa ananifunulia kitu cha ajabu sana. Ukisoma katika Ezekiel 28, Biblia inasema shetani alikuwa kerubi afunikaye. Ukienda mpaka 12 pale anasema ndani yake kuliwekwa vinanda. Sasa Roho Mungu alikuwa ananifunulia connection ya ajabu sana. When you are singing or somebody is singing and you are in that presence, unaimba au mwingine anaimba, upo kwenye uwepo wa ule wimbo, unaunganishwa na yule pepo, kwa sababu pepo hachelewi, kwa sababu music imo ndani ya mapepo. Umeelewa ninachosema? Kwa ukiimba tu, ukisema mwanchangu 20 anasema nabisha hodi, kumbe una mlango. Yesu haingii tu akuletee uwepo, akuletee uponyaji, lazima mlango ufunguke. Ndivyo alivyo mapepo, hakuna tatizo litakaloingia mpaka mlango umefunguka. Ndio maana anasema msimpe ibilisi nafasi. Nafasi ya nini? Ya kuingia. Unaandika ninachokisema, nafasi ya kuingia. Ndio maana utajuaje huko kwenye attack? Wakati mwingine haujapanga, unaukumbuka wimbo wa zamani. Unakumbuka wimbo wa zamani. Wanaume mateso, wanaume kutabika, wanaume mateso. Zile zilipenda. Kumbe kuna roho imeshachana na ukikubali tu kwenye nafsi yako ukaanza kuimba huko. Mateso wanaume kweli, mateso, mateso. Uko kwenye matatizo. Kwa pepo ana suggest thought fulani. Ana suggest tu wazo fulani linakuja pa linakuja, alafu unasikia wimbo naimba wa kidunia. Wewe hujui wanatafuta mlango. Kuna kitu wanataka kiingiza, lakini wanaona milango imefungwa.
Mungu anisaidie, Mungu anisaidie nikueleze vile alivyonieleza kwa jina la Yesu Kristo. Samueli wa kwanza 16:23. Samueli wa kwanza 16:23. Naomba kama una masikio leo yasikie. Kama una macho leo yaone vizuri kwa jina la Yesu Kristo. Samueli wa kwanza 16:23. Sema amen. Piga kwa mkono wake, naye Sauli akaburudishwa na ile roho mbaya ikamwacha. Yaani Daudi alikuwa na neema ya uimbaji. Anapiga kinanda di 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 A E E D E D D D D D. Shetani alikuwa na huyu Sauli alikuwa na mashetani. Mfalme aliposikia sauti ya kinanda akaanza kuchomoka moja mpaka lingine. Mfalme akarudi kwenye hali yake. Amefunguka. Pasipo maombi. Ndio maana kati ya idara zilizoingiliwa ni idara za waimbaji. Unajiuliza, hata nilitabiri kwamba waimbaji wengi watapata wachumba zaidi ya ume zao. Unasikia mwimbaji fulani ameolewa Marekani. Unajiuliza kwa nini jamani? Na mume wake anambia hata hajaniaga mimi. Hiyo harusi sielewi. Mimi aliniambia tu anaenda Marekani. Unajiuliza hivi vitu vimetoka wapi? Mwimbaji fulani ana mapepo. Jamani nibebe. Nibebe, nibebe. Nibebe. Sasa yamembeba mengine. Jamani. Utajiuliza wani wanapata hataki hizi? Hata hapa kanisani utakuta mwingine akianza kuimba kuliko Yepi. Yepi anasema ninasafiri naenda Arusha, kumbe yuko Kisesa. Jamani, nimekutana na Yepi. Tunajiuliza, kwa nini wanakuwa na mawivu na maviburi? Hizi roho zinatoka wapi? Kwa sababu hii ni sehemu sensitive sana. Unaweza ukaimba tu au ukasikiliza wimbo. Ukasikiliza wimbo asa na shukuru, ukaingia mpaka roho. Kumbe kuna mapepo yalikuwa amekupanda siku hiyo yanakuachia pasipo maombi, kwa sababu umeingia roho, ukaanza kumwabudu Mungu, ukasikia hali ya kumshukuru. Uko chumbani peke yako, hayupo nabii wala hayupo mchungaji Elisha. Mungu anakutembelea kwa kiwango kile kile, kwa sababu wimbo una uwezo wa kuondoa na kuleta roho. Sasa hujaelewa kwa nini watu wa music anaweza akawa mpaka na ndege. Wewe babu yako ambaye alikuwa hata afisa hana hata ndege, lakini mtu anafunua uchi akitingisha, mnaona ana ndege. Sasa hakuna anayemsema vibaya, kwani kuna mtu anamponda yule mwenye ndege? Hakuna. Lakini nabii akiongeza tu gari mpaka wewe unachukia. Mimi hata simpi hongera. Haya ni mambo gani? Lakini yule ana mandege tu kwa kutingisha viuno. Yes. Yes. Umefika stendi. Yes. Na hata mpendo ukiwa unapita ndio ndani kazi, lakini naona naenda kinyegezi. Mpaka mwendo unabadilika, nyegezi. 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 Nasema tu nabii anakataza, ila mimi nampenda huyu jamaa. Nyegezi. Nyegezi. Unakaa kinyegezi. Nini kiko nyuma? Nini kiko nyuma? Nini kiko nyuma ya music? Law. Space. Anasema vizuri Eminem. Eminem anasema kwamba I thought this was a game, but it's not a game. Anasema nilifikiri kumwimbia shetani is like a game, na anasema it's not a game.
Anasema I regret this, ninajuta. Baada ya kuingia kwenye watu maarufu kama ambao wako hata kwenye nchi yenu, Eminem anasema anajuta. Alijuta kwa nini huyu mwanamuziki? Kwa nini? Kwa sababu kila alipokuwa anaimba anaona watu kitu kinachowaingia. Wanamuziki wala hawafanyi kafara, hawafanyi kafara kama hawa wajinga wajinga wanaochinja watu. Wanamuziki akiimba tu mapepo yanashuka, mmoja anasikia tu bia ya mchome mwingine, ndio kafara zao. Mwingine tu anakumbuka yule aliyetembea na girlfriend wangu yuko hapa, ngoja nimzimue leo, ataona nampasua. Kumbe mtu anaimba anaachilia mapepo ya mauti. Nashangaa watu wamekusanyika sasa. Mikosi zinakuja yeye wala akamatwa. Ile hivyo aliachilia alipokuwa naimba. Alipokuwa naimba. Na wengi hawajaelewa hii siri. Kuimba ni kuhubiri. Kama mhubiri anapoimba anaachilia Roho Mtakatifu. Umeona unasikia nitubu niache dhambi, sitafungua zipu tena. Nini? Oh, oho, umesikia? Tu nabii amesema au mhubiri amesema, unasema hata simwogopi mtu leo naenda kutubu. Naenda kutubu. Nini kinakuvuta? Yale maneno yalikuja na Roho. Sema amina. Ndio maana waimbaji wengi shetani amewanyima uwepo. Hata wakiimba upati kile kilichomo ndani ya wimbo. Ukienda kwa watu wanaofahamu Mungu kama David Ouru, au niseme kwa Tanzania hapo Mwakasege, timu ya Mwakasege wanafanya vizuri. Unaona wakiimba unasikia uwepo. Uwepo. You feel presence. Manake zile nyimbo zinamleta Mungu. Uwepo manake Mungu anashuka. Sasa hatujajua siri ya music mingine hii inaleta nini. Wewe unasema mjomba anapenda muziki, mwache tu apige. Sawa, lakini unakumbuka hata kijijini walipoomba ruhusa kwa nani? Kwa mwenyekiti wapige muziki. Unakumbuka ndoto uliyoota muziki ule ulipokuwa unapiga? Unafikiri kwa nini? Kwa nini ulikuwa ni ize ize? Kwa nini ule usiku ulikuwa ni ize ize? Unakemea tu kwa jina la Yesu. Wimbo wa tatu. In the mighty name of Jesus, unaanza na Kiingereza unaongea kwa jina in the name, in the name. Wewe unavyonya vichwa. Na hii kumbe kijijini hapo ulikuwa na sherehe, walipiga muziki usiku kucha. Roho yako ile safi inahangaika. Maana kijiji kimeingiliwa. Ndio maana hata wewe kama kijiji chako kinatawaliwa na nguvu za nini? Hawataruhusu mikesha. Kwanza mwenyekiti wape mara moja. Wiki moja, lakini sio kila Ijumaa. Na hivi vile kanisa vinyonge, kekundu kekundu watawapa. Kekundu kekundu akawana. Na hiyo kituna kuabudu. Wachawi haya hao wanaabudu malaika wanatoka jamani. Hivi njia zimeziba. Jamani hali ni mbaya. Nenda kwa mwenyekiti, mchawi anaingia kwenye mwili wake. Anapiga simu mwenyekiti, mwenyekiti. Kanisa lile linapiga kelele. Yaani hatulali. Kumbe music ile tu, malaika sio tu wako pale wamezagaa. Kwa mchawi akitaka kwenda kuminya anashangaa, we unaenda wapi? Tulia bwana. Tulia, tumeitwa hapa. Sema amina. Ndio maana unajiuliza kwa nini mikesha yenye nguvu za Mungu? Kwa nini wakina John Lisu wachache? Mingine tu ni kucheza cheza. Hamna bwana, muziki sio hivyo. Imba katika roho. Imba katika roho, sawa na impact yake. Power. Jana nilikuwa naimba na waimbaji hapo. Wakaimba mpaka tumeishia, wakashindwa kuimba. Kila mmoja anatupa kule, anatupa kule, na mimi nikatupa hapa. Nikapenda. Kwa nini? Hakuna mtu aliyetuambia tuombe, lakini ghafla wingu likashuka. Kila mtu anasikia kusema na Baba. Kila mtu anasikia tu ampende Yesu. Kila mtu anasikia toba toba fulani. Kila mtu anasikia kukaa karibu na uwepo. Power. Na watafutia watu kama hawa waliabudu. Nini kilishuka? Ni Roho Mungu alishuka. Lakini tulimuita hapana. Sisi tulikuwa tunaimba wimbo wetu. Lakini yeye aliitwa na wimbo.
Kwani tulikuwa tunasema shuka Roho, hatukuimba wimbo shuka Roho Mtakatifu. Hamna, hatukuimba wimbo mwingine kabisa. Lakini sasa ndani ya ule wimbo kulikuwa na nguvu kama sumaku ya kumvuta tunayemwabudu. Hatukujua, tulijua tuendelea kuimba tu, lakini kumbe akishuka ni kama makuhani walivyoshindwa kufanya shughuli, shughuli zote zikasimama. Ni uwepo wa Mungu kabeba. Kwa kazi ya music ni kubwa sana. Ndio maana kanisa lililo na viongozi ambao hawakazanii kwaya, hawakazanii music, wamerogwa. Nikwambie kabisa, kurogwa yani ni dhahiri kuliko yule aliyevua nguo pale, nguo ile ya sosoka wakamkamata. Ukiona kanisa halina nguvu ya praise, limerogwa. Yaani hata wachawi wanaweza wakanasa, hata mchawi anajua kabisa. Wachawi wengi wao hawajagi na madude yao kanisani. Hasa makanisa kama haya yenye nguvu za Mungu. Lakini nataka nikuongezee nguvu, nataka nikuongezee nguvu, nataka nikuongezee nguvu. Wakati mwingine unapitia wakati mgumu, mgumu kabisa, unashindwa hata kuomba. Weka wimbo, wimbo ambao Mungu ameweka. Kuna nyimbo Mungu atakupa kwa majira, unashangaa huu unaupenda mwezi huu, ujue ule wimbo una kazi. Alama hujui kwa nini umekuja. Wewe unapenda tu wimbo na shukuru umenitoa Bwana na shukuru. Alama wimbo wa Nigeria hujui Kiingereza, lakini ukiusikiliza baba chochote tu. Ehe, huo ukiwa kwenye tatizo weka, utakuta uwepo na shuka. Ndio maana anasema mtu wa kwenu akiwa na moyo mzito na aimbe. Kwa nini? Ile roho iliyompa moyo mzito itaondoka pasipo kukemea. There is power. Hii ni sehemu ambayo watu wameiunderestimate, wameikadiria chini, lakini ina nguvu mno. Hata vita ambayo Mungu alikuwa anataka adhihirishe zamani zaidi, na ningekufunulia hapo, alikuwa anawaambia waimbe.